Baada ya kazi na mahangaiko ya siku 6 za wiki, kuna jioni moja tulivu ambapo jua linakuwa limezama. Hapo unahitaji kupumzika, na wakati huo ni wakati wa kusikiliza na kutazama nyimbo zenye uvuvio, wakati wa kusikiliza na kutazama neno la Mungu. Ni wakati wa machweo, jua linapozama, machweo ya utukufu. Karibu katika Sabato ya Bwana, karibu upumzike miguuni pa Yesu.
Jirani yako ni nani? Ahitaji msaada. Ungekuwa Msamaria, ukatoa msaada. Jirani yako ni nani? Ahitaji msaada. Ungekuwa Msamaria, ukatoa msaada. Pembeni yako yuko mwenye njaa, hana chakula tena kwa siku nyingi, na mwingine hana wala mavazi, atembea uchi tena ameishiwa. Nenda kamvishe, mpe na chakula, huyo ndiye jirani yako. Nenda kamvishe, mpe na chakula, huyo ndiye jirani yako. Jirani yako ni nani? Ahitaji msaada. Ungekuwa Msamaria, ukatoa msaada. Jirani yako ni nani? Ahitaji msaada. Ungekuwa Msamaria, ukatoa msaada. Magerezani kuna walofungwa bila hatia, tena wanateseka. Wagonjwa nyumbani, hospitali, wamelala hawana tumaini. Nenda kawaone, kaombe nao, hao ndio jirani zako. Nenda kawaone, kaombe nao, hao ndio jirani zako. Jirani yako ni nani? Ahitaji msaada. Ungekuwa Msamaria, ukatoa msaada. Jirani yako ni nani? Ahitaji msaada. Ungekuwa Msamaria, ukatoa msaada. Wajane, yatima nao wagane, waliotengwa hata na ndugu zao. Majanga ya moto nazo ajali vimewachukua wapendwa wao, wahurumie, watembelee, hao ndio jirani zako. Wahurumie, watembelee, hao ndio jirani zako. Jirani yako ni nani? Ahitaji Msaada, ungekuwa Msamaria ukatoa msaada. Jirani yako ni nani? Hahitaji msaada. Ungekuwa Msamaria ukatoa msaada.
Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatumai ya kwamba Mungu amekulinda mpaka masaa haya, na jioni ya leo katika kipindi cha pekee cha Machweo ya Utukufu tunakuja kutafakari neno la Mungu, na mshukuru tu Mungu, maana ni upendeleo wake hakika ya kwamba hata mpaka sasa amekuweka hapo. Kuna ambao walitamani lakini hawajapata nafasi. Nami ninayeongea nawe jioni ya leo ni mchungaji Benjamin Kola kutoka shule ya Ikizu Sekondari. Katika jioni ya leo tutakuwa na somo la tafakari fupi, na somo letu linasema jambo unalohitaji ili kubeba kusudi la Mungu. Jambo unalohitaji ili kubeba kusudi la Mungu. Na tafakari yetu itatoka katika kitabu cha Isaya ile sura ya 6 fungu la 8, ambako nitakwenda kusoma neno la Mungu na kisha baada ya hapo nitaomba. Ninaomba tusome Isaya 6 fungu la 8. Neno la Mungu linasema, kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Baada ya kusema hayo, baada ya kulisoma fungu lilivyo, ni kusihi tuweze kufunga macho, tuweze kuomba. Mungu wetu mpendwa na mwaminifu, tunakukaribisha katika masaa haya. Tunakwenda kulitafakari neno lako. Wewe jifunue, leta ufunuo wa mapenzi yako Bwana. Tunaomba rehema zako kwa uwepo wako wa utakasaji wa makosa na uovu. Mimi pamoja na mtazamaji anayesikiliza neno lako, Mwenyezi Mungu wa mbinguni, ninaomba uwe pamoja nasi sote, kwani tunaomba kwa jina lako Yesu Kristo. Amina. Isaya ni nabii ambaye anaitwa nabii wa tumaini. Ni nabii wa tumaini kwa sababu ameandika habari za matumaini, ambako Israeli ilipokuwa imekwisha kuendelea katika habari ya maanguko na inaelekea katika habari ya kuangamizwa na Bwana kwa makosa mbalimbali na uovu mbalimbali, Bwana akaahidi urejeshaji wa taifa la Israeli, na aliahidi urejeshaji na kuleta matumaini kupitia nabii wa Mungu ambaye aliitwa Isaya. Na unajua Biblia inasema tu hapa kwamba kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Mungu anatafuta mtu wa kumtuma, na kabla hajamtuma Isaya kwanza anauliza swali, ni nani atakaye kwenda? Nani aende kwa watu ambao wako na shughuli nyingi, wako bize katika shughuli za biashara, wako bize katika shughuli za kiofisi, wako bize katika shughuli za malezi, wako bize katika masuala mazima ya masomo, wako bize katika masuala ya kutengeneza fedha, wako bize katika masuala mazima ya kukimbilia na kutengeneza fedha na hata masuala ya kutafuta anasa. Mungu akawa anataka mtu aende. Nani wa kwenda? Mungu anauliza, je, ni mtume nani? Kumbuka rafiki yangu, somo letu tunasema jambo unalohitaji ili kubeba kusudi la Mungu. Je, unahitaji nini ili kubeba kusudi la Mungu? Mungu anamuuliza Nabii Isaya, je, ni mtume nani? Unajua, unaposoma katika kitabu hichi cha Isaya tutakwenda kuona baadhi ya mambo machache. Unapoanza kwa muda vizuri ukasoma kitabu cha Isaya sura ya 6, Isaya anaonekana akiwa ameinua macho juu, na ameinua macho juu akamwona Bwana. Na alipokuwa amekwisha kuinua macho akamwona Bwana, unajua katika fungu la 5 Biblia inasema kwamba ilifika sehemu Isaya akawa anasema kwamba ole wangu, Kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Kwa hiyo Isaya inafika sehemu anasema ole wangu. Isaya alikuwa na hali fulani ya utambuzi, alipokaa akatambua uwepo wa Mungu. Unajua jambo unalopaswa kujua leo ili kubeba kusudi la Mungu, tambua uwepo wa Mungu. Kutambua uwepo wa Mungu. Unapoanza kutambua uwepo wa Mungu, itakupa kupiga hatua ili wewe kuweza kujua kwamba je, ninalibeba kwa namna gani kusudi la Mungu. Rafiki yangu mpendwa, je, hapo ulipo unafikiri unaweza kutambua uwepo wa Mungu? Kama hutambui uwepo wa Mungu, ni hatua ya kwanza ya kufeli ama kushindwa kuweza kujua namna gani utabeba kusudi la Mungu ambalo amekuitia hapa duniani. Na nikwambie tu mpendo wa Mungu, unapoanza kutambua uwepo wa Mungu, unaanza kwa kumtafuta. Tunaposema kumtafuta, lugha ya kutafuta inahusika na kupeleleza, inahusika na kufuatilia. Kwa Isaya kwanza alitambua uwepo wa Mungu katika kipindi ambako taifa inapitia, na Mungu alipokuwa ameruhusu mambo kadhaa yakatokea katika taifa, ni nabii Isaya ambaye alikuja kupewa unabii, aliyekuwa pia anamtafuta Mungu na hatimaye Mungu akampa wito wa kufanya kazi yake. Unajua, Isaya alikuwa ameinua macho yake. Alipokuwa ameinua macho yake, mpendwa wa Mungu, alikuwa anamtazama Bwana kwa matumaini, akimtafuta. Ni kusema alinyanyua macho yake katika maombi, na alipoinua macho yake katika maombi, hapo akaanza kuomba nguvu kutoka kwa Mungu. Alipotambua uwepo wa Mungu kwa njia ya maombi, akaanza kumtafuta Bwana. Alipomtafuta Bwana, ndipo ambako alianza kunyenyekea kwa njia ya maombi. Akamtafuta Bwana na akajiona ni mtu dhaifu tena asiyefaa. Na alipojiona ni mtu dhaifu asiyefaa, Isaya akajikuta anasema, ole wangu mimi. Unajua, unapokuwa unamtafuta Mungu ni kuwa karibu na Mungu. Kwa njia ya maombi unakuwa karibu na Mungu. Unajua njia ya kukufanya uwe mkubwa, unajua ni njia pekee ambayo ni njia ya maombi. Yaani ukitaka ukubwa, kuwa karibu na Mungu. Hata leo tunapoongea mimi na wewe, nataka nikwambie kwamba taifa la Israeli ni kubwa na limekuwa likistawi na kuwa taifa kubwa sana katika mafanikio mbalimbali, lakini sifa ni kwa sababu ya maisha ya ukaribu na Mungu. Unapotambua uwepo wa Mungu, lazima uishi chini ya mamlaka yake. Kila kitu alichokupatia ni kama jaribio. Je, unatambua uwepo wake? Kama mwili wa leo huu wa kawaida hautautunza, je, huu mwili uharibikao ambao huwezi kuutunza, je, ule mwili unaokuja ule wa baadaye ambaye amesema nitakupa mwili usioharibika, ataweza kukupatia? Kama wa kawaida huwezi kuutunza na kuujali? Hapana. Tunapotafuta uwepo wa Mungu na hasa kwa njia ya maombi, Mungu anatufunulia hali yetu ambayo tunayo. Unajua, Isaya alipotazama juu akapata nguvu, nguvu ya badiliko. Alipopata nguvu ya badiliko ndani kwa ndani, kukatokea badiliko. Kwa matokeo ya kutazama juu kwa njia ya maombi, ikambadilisha ndani kwa ndani, akajiona ya kwamba hafai. Na unajua, hata Mungu anapokuja kuuliza kwamba ni mtume nani, Isaya hana nguvu ya kukataa, kwa sababu alikuwa akimtazama Mungu kwa njia ya maombi. Na anapotazama, badiliko la ndani likatokea katika nafsi yake, na ndipo anapoulizwa ni mtume nani, matokeo yake yanaonekana, anasema nitume mimi Bwana. Yaani Mungu anapoita aagize mtu afanye kazi yake au bariki kazi yake kwa namna anavyotaka. Mpendwa mtazamaji na wote mnaonisikiliza, neno la Mungu linaonyesha wazi kwamba kama tutakuwa tumekubali kutafuta uso wa Bwana na kwa njia ya maombi, badiliko litakuwa limetokea ndani, na hivyo matokeo yake yataonekana nje.
Tunapoomba yale maombi yanatubadilisha, na tunapobadilishwa tunakuwa tunazidi kuinuka na kuacha hali tulizo nazo. Unajua ni kweli unahitaji nguvu ya kisiasa, unataka nguvu ya kawaida ya kijamii na hata nguvu ya kifedha, lakini kuna nguvu ishindayo yote ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Jambo unalohitaji ili kubeba kusudi la Mungu ni kutambua nguvu ya Mungu ifanyayo kazi, na sasa anafanya kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni kweli hata kama unapitia majanga fulani katika maisha, wewe tunapokuwa tumetambua uwepo wake na tukamuomba na tukamuuliza kwa njia ya maombi, nataka nikwambie haijalishi ni majanga aina gani unapitia, tunapokuwa tumetambua uwepo wa Mungu na tunaamini kwamba tuna yule ambaye anaweza kutushikilia mikononi mwake, hata kama katika hayo majanga ya namna hiyo, nataka nikwambie bado utaweza kulibeba kusudi la Mungu kwa sababu umetambua uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika jioni ya leo ninatamani ujue kwamba kila kitu ulichopewa umepewa kwa ajili ya majaribio pia. Mungu anakuangalia. Hata jioni ya leo tunapoingia katika masaa matakatifu haya, ni masaa ambayo Mungu ameyatenga. Ni kweli nguvu hiyo ina siri, ina siri ya kubadilisha. Sulemani alipatiwa nguvu hizo. Danieli alipopatiwa nguvu hizo, hata simba hakuweza kufungua mdomo, hata moto haukuweza kuchoma wale vijana watatu. Unajua, nataka nikwambie ya kwamba siku ambayo tunaenda kuingia ni siku ya pekee ya kutafuta nguvu za Mungu, masaa matakatifu. Unajua Bwana ametupatia siku zote, ni kweli, na siku alizotupatia yeye Bwana ni siku zake pia, na unaweza kutenga masaa maalumu ya kunena naye kwa njia ya maombi. Lakini kuna siku ambako pia hapa ametupatia ili kutafakari, maana bado ni ya kwake, ni masaa matakatifu, ili maisha yako ya kiroho yaweze kufufuliwa. Mungu anataka mahusiano yako na yeye ili akuonyeshe kusudi lake ni lipi. Mungu anataka uwe na mahusiano na yeye. Unajua, katika kipindi cha Agano la Kale Mungu alitenga hata siku maalumu ya kufanya baadhi ya mambo. Ngoja nikwambie, hata wakati wa Nuhu ilipofika siku maalumu aliachia mvua, mvua ikaipiga dunia kwa sababu siku yake ilikuwa imefika. Lakini wakati wa Sodoma aliachia moto ukashuka ukateketeza Sodoma kwa sababu siku ilikuwa imefika. Wakati wa Hamani na Mordekai, Mungu ulipokuwa umefika wakati aliruhusu Mordekai haweze kuangamia yule ambaye alitaka aliruhusu Hamani aweze kuangamia wakati alipokuwa anataka Mordekai aweze kufa. Lakini kuna siku ambapo ilipofika tu Samsoni yeye alikufa na watu 3,000 ambao walikuwa ni Wafilisti, kwa sababu ilikuwa imefika siku Mungu aliyopanga. Sio ya kwamba siku Mungu aliruhusu pia tuweze kusogelea naye tuichukulie ya kawaida. Yaani namaanisha muda wako wa ibada ni wa muhimu sana, ndugu yangu mpendwa. Tunza, chunga, tafuta mahusiano na Mungu, atafufua. Tunapoenda kwake anafufua mambo ambayo yanaonekana hata rafiki yangu kwenda kupotea. Hebu jioji jambo moja la pekee. Hivi ni mambo mangapi ambayo umefanya na bado Bwana amekuacha? Mara ngapi ulijua ulipaswa kusamehe lakini hujasamehe na bado Mungu amekuacha? Mara ngapi ulipaswa kujua kwamba ulipaswa hata kumtii mume wako lakini hukumtii, lakini bado Bwana amekuacha? Mara ngapi ulipaswa kujua ya kwamba hata ulipaswa kuheshimu wazazi wako na hujawaheshimu, lakini Bwana hajakuacha, bado akakuendelea kukuacha bila kukuadhibu au kukuangamiza. Ni kwa sababu bado anataka wewe ujue wema wake na ujaribu kutafuta kusudi lake ni nini kwako. Na leo jioni anakuita bado katika masuala mazima utubu. Na mimi na wewe tutubu, mimi na wewe tuungame dhambi zetu na kumwalika tena, maana hata kama kuna mambo mabaya ambayo yalikuwa yametokea, unajua unawezekana hata ukawa umeomba sana, unatambua uwepo wa Bwana kabisa, ukaomba, na pamoja na kuomba kote bado Mungu anajikuta hajafanya jambo. Kama ameruhusu baya likakupata pamoja na umeomba, usiseme kwamba sasa hivi naona maombi hayajaletea badiliko wala sioni njia ikiwa inafunguka. Hapana, bali Hata katika hilo uliloomba na halijajibiwa, bado mwishowe litageuka kuja kuwa zuri kama ni Mungu ndiye ambaye ameruhusu. Kwa unapokuwa umetambua uwepo wa Mungu, unapoanza kumtafuta, nataka nikwambie kwamba tambua ya kwamba yeye Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kufungua njia. Hata kama umeombaje, kuna badiliko unalitaka alijatokea. Endelea kutambua uwepo wake, endelea kumtafuta kwa njia ya kusoma maandiko, endelea kusikiliza miziki inayofaa, endelea kutazama programu za television zinazofaa, endelea kusoma mambo yanayompa Mungu utukufu, endelea kujikita katika kutenda mapenzi ya Mungu. Ukifanya hivyo hapo huku unaomba kwa bidii, nataka nikuambie maombi yatatubadilisha. Na maombi yanapotubadilisha, hata akiuliza ni mtume nani, utaitikia kama Isaya alivyosema kwamba nitume mimi, mimi hapa, nitume mimi, nami nitakwenda. Utakubali kazi yako itumike kwa ajili ya uwanja wa kazi ya Bwana. Utakubali ndoa yako itumike kwa ajili ya kazi yake. Utakubali ofisi yako itumike kwa ajili ya kazi yake. Utakubali biashara yako itumike kwa ajili ya kazi yake. Utakubali wewe hapo Mungu apeleke kusudi lake mbele kupitia kwako. Maana Mungu amechagua njia ya maombi, watu wake wamuombe ili atekeleze mapenzi yake kwako na katika dunia. Hivi karibuni atatokea mawinguni. Unajua, anapokuwa anatokea mawinguni, wote ambao wamemtumaini, wote waliotambua uwepo wake, wote ambao wameendelea kuishi kwa matumaini, hata inapokuja dhoruba nzito za kutisha, dunia inapokuwa inatetemeka na watu wanaojiona wana akili, nataka nikwambie hata wao pamoja na wanajiona wana akili, nataka nikwambie pamoja na wanajiona wana akili, hawataweza kustahimili kusimama. Wale tu waliomtumaini Bwana wataweza kuendelea kusimama. Wale ambao wametambua uwepo wa Mungu wakamtafuta, wakaanza kuishi wakipeleleza, wakifuatilia kwamba Bwana anataka jambo gani. Hata kama ni una nguvu fulani ya kiuchumi, uchumi unaenda kuanguka, biashara inaendelea kuanguka, unaona hakuna nuru, ugonjwa umekukamata, nataka nikwambie, endelea kutambua uwepo wa Mungu, kuna usalama na Mungu ataendelea kukuinua na Bwana atakubariki. Jambo unalohitaji ni kubeba kusudi la Mungu la kwanza, kutambua uwepo wake, kuishi sawasawa na anavyotaka. Na jioni ya leo ninatamani niweze kuomba pamoja na wewe, na ninapoenda kuomba pamoja na wewe ninakutia moyo kwamba tambua uwepo wa Bwana. Masaa matakatifu yanapoingia ni ishara ya mamlaka ya Bwana. Je, unajua ishara ambayo Mungu amekupa? Ishara ya masaa matakatifu ya ibada, ili ukae naye karibu. Hayo masaa Mungu amekupa. Nawe omba ishara sasa, ishara katika ndoa yako, Mungu afanikishe. Omba ishara juu ya kazi yako, omba ishara juu ya utaalamu wako, omba ishara hata kama unataka kuoa mke, omba ishara. Mungu amekupa ishara, hatujaomba atupe yeye, ila ametupatia. Nawe katika masaa ya jioni omba ishara, ishara ya kupewa nguvu mpya za kiroho. Tunapotazama juu kwa njia ya maombi, badiliko la ndani litatokea. Badiliko la ndani likitokea, basi itaenda kuonekana badiliko kubwa ambao matokeo ya nje Bwana akiwa ni mtume nani, utaenda, hutakuwa na udhuru wa kukataa. Jioni ya leo Bwana akubariki, Bwana akuwezeshe, na naenda kuomba pamoja na wewe. Mungu akutie nguvu, tuendelee kutafuta msalaba wa Kristo Yesu na Roho wake aendelee kukaa katikati yetu, akiendelea kutubadilisha kadiri tunavyozidi kutafuta uwepo wake. Akubariki wewe pamoja na familia na watoto na kazi zako. Bwana akubariki katika jina lake Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Basi naomba tufunge macho tuweze kuomba. Baba Mtakatifu, inuliwa, jina lako lizidi kubarikiwa. Ninaomba mbariki mtazamaji, naomba unibariki, naomba hata yule ambaye anaonekana kukata tamaa, Baba ukapate kumfungulia njia. Fufua matumaini, aliyeumizwa, ganga majeraha yao, warejeshe mikononi mwako.
Turudishe mikononi mwako. Upo tayari kwa ajili ya kutuokoa. Muokoe mama yule katika biashara yake, muokoe katika magonjwa, muokoe katika afya. Bariki mtu yule ambaye anasikiza ujumbe wako. Endelea kufunua mapenzi yake kwake. Mapenzi yako yafunuliwe kwake na kwangu. Endelea kutembea na sisi. Tupe nguvu Bwana, tuonyeshe kusudi lako muda tunapokuwa hapa duniani. Masaa matakatifu ya bado uliotupatia, tupe uwezo wa kusoma neno lako, tupe uwezo wa kushiriki na wengine, tushiriki kazi yako kwa upendo na uaminifu, hata ile siku utakapokuja utufufue ama kutuchukua moja kwa moja kama tutakuwa tujaonja mauti, utupeleke katika makao ya amani. Bariki kila mmoja aliyeko hapa, katika jina lako Yesu ninaomba na kushukuru Yesu, amina.
Walitoka mbali wale wajumbe kwenda kwa mfalme Hezekia, wakitumwa naye Mungu Baba kumwonya arekebishe maisha. Walitoka mbali wale wajumbe kwenda kwa mfalme Hezekia, wakitumwa naye Mungu Baba kumwonya arekebishe maisha. Aliwaonesha utajiri, mali pamoja na maghala yake, akasahau wema wake Mungu alompa siku za maisha yake. Aliwaonesha utajiri, mali pamoja na maghala yake, akasahau wema wake Mungu alompa siku za maisha yake. Utakufa leo Hezekia, umejiinua badala yangu. Kama si kwa uwezo wangu mimi, ungepataje utajiri wako? Utakufa leo Hezekia, umejiinua badala yangu. Kama si kwa uwezo wangu mimi, ungepataje utajiri wako? Hezekia akahuzunika, kageukia kitandani mwake, akalia, kaomba msamaha, naye Mungu kamwongezea siku. Hezekia akahuzunika, kageukia kitandani mwake, akalia, kaomba msamaha, naye Mungu kamwongezea siku. Hivyo